Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukirudi katika mnasaba wa mauaji ya Karbala, tunazungumzia habari za Muhammad bin al-Ash'ath bin al-Qais al-Kindi, na tukisoma habari za mwisho wake na namna gani mazungumzo yaliyokuwa yakijiri baina yake na Imam Hussein alayhi salam katika uwanja wa Karbala. Haya ni mambo muhimu kuyajua nini kilitokea, ili tujue hawa watu wanaokuwa wameambiwa kwamba ni thika na ni watu waaminifu na kwamba ni maimamu na watu wema kwa mujibu wa dini au aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, walikuwa wakijibizana vipi na Imam Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, na mustawa wa fikra zao zilikuwa za aina gani. Kwa hivyo nyinyi leo wasikilizaji watukufu mtaweza kupima kiasi gani cha mustawa level za akili za watu hawa. Al-Imam as-Saduq katika kitabu chake cha Al-Amali kwa riwaya ya an Abdullah bin Mansur bin Jaafar bin Muhammad bin Ali bin al-Hussein alayhi salam an abihi an jaddihi Zainul Abidin alayhi salam, anatusimulia habari hizi Imamu Zainul Abidin ambaye alikuwa ni shuhuda katika tukio hili. Anasema aqbala rajulun akhar min askari Umar bin Saad, alijitokeza mtu mmoja katika kambi ya Umar bin Saad. Tutakuja kuzungumzia Umar bin Saad baada ya kisa hiki cha Muhammad bin al-Ash'ath insha Allah. Utamkuta Umar bin Saad miongoni mwa majemadari ambao walishiriki katika kukata kichwa cha Imamu Hussein alayhi salam, na yeye ana heshima kubwa, anaambiwa ni thiqatun, ni mtu mwema, na Ahlusunna wal Jamaa wanazikubali hadithi zake, hadithi za huyu Umar bin Saad. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo Imam Zainul Abidin alayhi salam anasema aqbala rajulun akhar min maaskari Umar bin Saad, alijitokeza mtu mwingine kutoka kwenye kambi, kundi hili lililokuwa likiongozwa na Umar bin Saad. Na huyu Umar bin Saad ni mtoto wa Saad bin Abi Waqas, sahaba mkubwa almaruf. Kwa hivyo watoto wa masahaba nao walishiriki katika kumuua Imam Al-Hussein alayhi salam. Mtu huyu alikuwa akiitwa kwa mujibu wa Imam Zainul Abidin aliyejitokeza katika kambi au kundi la Umar bin Saad, yuqalu lahu Muhammad bin al-Ash'ath bin Qais al-Kindi, huyo tulimzungumza. Kwa hivyo alikuwa katika kundi la Umar bin Saad, alijitokeza. Faqala, akasema nini kumwambia Imam Al-Hussein, ya Hussein ibn Fatimata. Kumbe alikuwa anajua, ewe Hussein mtoto wa Fatima. Kumbe alikuwa anajua kwamba Hussein ni mtoto wa Fatima. Sasa angalia ujahili aliokuwa nao, anajua kwamba huyu aliyekusanyika na wenzake kumuua ni mtoto wa Fatima, mtoto wa mtume wao. Jeuri anayoisema, msikilize jeuri yake anayoisema hii. Haya ndio mambo ambayo Ahlusunna hawataki kuyasikia. Naam. Kwa hivyo mtoto huyu Muhammad bin al-Ash'ath al-Kindi ambaye ni mtoto wa sahaba al-Ash'ath bin Qais al-Kindi, nataja haya maksudi ili wajue kwamba sahaba alishiriki katika kumuua Hussein na watoto wa masahaba walishiriki katika kumuua Imam Hussein. Kwa hivyo ni hiari yake sasa ana kutafakari, abakie katika dini ya watu ambao wanaunga mkono wa uaji wa Imamu al-Hussein alayhi salam, katika dini ambayo wanachukua akida zao, imani zao, taratibu zao kutoka kwa watu ambao ni wauaji wa kizazi cha Mtume. Itakuwa ni hiari yao sasa. Naam. Kwa hivyo akasema, ya Hussein mni Fatima, ewe Hussein mtoto wa Fatima, ayatu hurumatin laka min rasulillah laisat lighairi, una utukufu gani wewe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, utukufu ambao hauko kwa mtu mwingine. Kama kwamba amwambia kwamba wewe Huseni ni sawa sawa tu na kila mtu hapa, huna tofauti yoyote na sisi. Naam, wallahi tashabahat qulubuhum, watu waovu nyoyo zao hufanana. Tunawasikia mashekhe wengi siku hizi wakisalafia na ansaru sunna, waweze kwani Mtume si ni binadamu kama wewe, kuna tofauti gani kati ya wewe na Mtume? Yeye kashushwa wahi tu, Mtume alikuwa ni bashar mithlukum, ana tofauti gani kati yako wewe na yeye?
Haya yamezungumzwa na jahili huyu mtoto wa sahaba Al-Ash'ath bin Qais Al-Kindi ambaye ni Muhammad ibn Al-Ash'ath. Anasema, ya Husaina ibn Fatimata, ewe Husain mtoto wa Fatima, ayatu hurumatun laka min rasulillahi laysat li ghairik, wewe una tofauti gani kwa mtume? Una utukufu gani kwa mtume ambao hauko kwa wengine? Kusudia kwamba ikiwa wewe ni mfuasi wa mtume na sisi ni mfuasi wa mtume vile vile, ni wafuasi wa mtume. Fatala al-Husainu hadhihi al-aya, Imam Hussein akaisoma aya hii. Ndugu zangu, isikilizeni vizuri aya aliyoisoma Imam Aba Abdullah al-Hussein katika uwanja wa Karbala. Akaisoma hivi: inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'dhuha min ba'd. Nadhani ni surat Ali Imran aya ya 33 na aya ya 34. Thumma qala wallahi, kisha Imam Hussein akasema, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, inna Muhammadan, hakika Muhammad, la min ala Ibrahim, yeye anatokana na kizazi cha Ibrahim. Haya, aje mtu abishe kwamba Muhammadi hakuwa akitokana na kizazi cha Ibrahim alayhi salam. Wa inna al-itrata al-hadiya la min ahli Muhammad, na kizazi cha mtume kiongofu chatokana na kizazi cha mtume. Mani rajul, Imam Hussein akauliza, nani huyu aliyezungumza maneno haya? Faqila Muhammad bin al-Ash'ath bin al-Qais al-Kindiyu, akaambiwa neno huyu aliyesema hayo kuhoji utukufu wako ni Muhammad bin al-Ash'ath bin al-Qais al-Kindi. Farafaa al-Husainu ra'sahu ila as-samaa, Imam Husaini akanyanyua kichwa chake kuelekea mbinguni. Faqala Allahumma ari Muhammad bin al-Ash'ath dhulla fi hadha al-yawm, ewe Mola wangu muonyeshe huyu Muhammad bin al-Ash'ath udhalilifu leo, siku ya leo. La tu'izzuhu ba'da hadha al-yawm abada, usimpe utukufu wowote baada ya siku ya leo. Fa'arada lahu 'arid, likatokea tukio. Fakharaja min al-askari yatabarrazu fasallata Allahu alayhi aqraba, Mwenyezi Mungu akampelekea nge. Faladaghatuhu famata badi al-aura, nge akamtafuna na akafa akiwa yuko uchi, labda alikuwa anajikuna anavua nguo kutoka na uchungu wa kutafunwa na nge. Hiyo ndio riwaya ambayo iko katika kitabu cha Al-Amal cha Allama As-Saduq. Naam. Labda ukisoma kitabu cha Amali cha Allama Saduq ukurasa wa 221 hadithi nambari 239. Naam. Pia riwaya hiyo inapatikana katika Biharul Anwar juzuu ya 30 juzuu ya 44 ukurasa wa 317 hadithi nambari 1. Tukienda katika kitabu cha Al-Akhbar at-Tiwal inasema, lamma tajarrada al-Mukhtar li talabi qatlat al-Husayn, wakati Mukhtar alipoanza kuwatafuta wauaji wa Imamu al-Husayn alayhi salam, haraba minhu Umar bin Saad wa Muhammad bin al-Ash'ath, kuonesha kwamba Umar bin Saad pamoja na Muhammad bin Ash'ath walikimbia, wanaogopa kuuliwa na Mukhtar. Sababu Mukhtar na yeye alipata nguvu akawa na jeshi lake. Wa huma kana almutawalliyaini lilharbi yawm al-Husayn, hawa ndio waliokuwa majemadari wawili wakubwa katika Karbala dhidi ya Imam Al-Husaini alayhi salam. Hata ukisoma katika kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya 9 ukurasa 47, habari hizi zimethibitishwa kwamba Muhammad bin Ash'ath Al-Kindi na Umar bin Saad mtoto wa sahaba Saad bin Abi Waqas ndio waliokuwa majebadari wakubwa katika vita vya Karbala dhidi ya Imam Al-Husain alayhi salam, kuonesha kwamba baadaye hawa waliuliwa wote wawili na Mukhtar bin Ubaidillahi Athaqafi. Kwa hivyo tunapozungumzia mambo kama haya, tunataka mjue namna gani masahaba, namna gani watoto wa masahaba walivyoshiriki katika kukiangamiza kizazi cha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ajili ya kutetea ukhalifa wa Saqifa Bani Saida, ambao ni kuanzia Abu Bakari, Umar, Uthman mpaka Muawiya na Yazid Na wengineo. Tutakuja kuona namna gani Yazidi baada ya kumuua Imamu Al-Husaini alayhi salam alipopeleka jeshi katika mji wa Mtume sallallahu alayhi wa sallama katika Waqa'atul Harra, vita vinavyoitwa Waqa'atul Harra, akawaua masahaba wa Mtume. Ahli Sunna wal Jamaa hawana ubavu wa kuzungumzia namna gani Yazidi alivyopeleka jeshi lake Madina likawaua masahaba na watoto wa masahaba, likazini na wanawake wa kisahaba na kuwabikiri watoto wa masahaba. Hawana ubavu, lakini akitukana sahaba, akisema vibaya sahaba, wanakuambia lakad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajar fa'alima ma fi qulubihim, au laqad radiyallahu 'anil muhajirin wal ansar. Yazidi kapeleka jeshi Madina, kawaua muhajirina, kawaua al-ansari, kawaua matabiina, lakini hamna ubavu wa kumtukana Yazidi. Bado mko katika nyinyi baadhi yenu Ahlusunna wal Jamaa mnamtetea Yazidi, mnasema Yazidi katika watu wa peponi, ataingia peponi. Mtume kamtabiria pepo, pamoja na kuwa kaua muhajirina, pamoja na kuwa kawaua ansar, pamoja na kuwa kawabikiri, jeshi lake ni mawabikiri watu wa masahaba, pamoja na kwamba alimuua Ibn Zubair, pamoja na kwamba alivamia Kaaba akaichoma moto al-Kaaba, mnasema ni mtu wa peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dini gani hii ambayo nyinyi mnayo? Vichwa gani vyenu ambavyo haviwezi kuelewa haya yaliyotokea katika Karbala, na kwamba ukhalifa wa Saqifa Bani Saida ndiyo uliosababisha maovu yote haya ambayo tunayazungumza katika kila Muharram? Mnayo haki ya kuzungumza kwamba kwa nini mashia mnazungumza Muharram, we kwa nini mashia mnakusanyika? Sababu mnaogopa haya kuyasikia, mnaogopa kusikia haki, kama wale waliosema katika Qur'an al-Karim, waqala alladhina kafaru la tasma'u li hadha al-Qur'an walghaw fihi la'allakum taghlibun, walisema wale waliokufuru msiisikilize hii Qur'ani, walghaw fihi, na wekeni makelele. Ndio hayo tunasikia kila Muharram, we Muharram we, inawauma, wanaumia katika nyoyo zao. Walghaw fihi la'allakum taghlibun, wekeni makelele, isisike Qur'ani, wasisikie haki hii, la'allakum taghlibun, ili mpate kushinda. Wallahi hamtashinda, kwa sababu Bibi Zainab alayha salam akasema, wallahi lan tamhu dhikrana wa lan tamhu wahyana, hamuwezi katu nyinyi, hamuwezi katu nyinyi kufuta utajo wetu, hamuwezi katu nyinyi kufuta wahyi wetu, ufunuo wetu huu hamuwezi kuufuta sisi Ahlul Bait alayhi salam. Ndugu Waislamu, tutazungumzia muovu mwingine katika wale walioshiriki katika mauaji ya kizazi cha Mtume katika ardhi ya Karbala, ardhi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwatahadharisha Waislamu kwamba tukio hili litatokea. Pamoja na hayo, Waislamu leo wanataka tusizungumzie Karbala, ingawa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitaka tukio hili la Karbala libakie katika nafsi za kila mu'min. Haiwezekani kwa mu'min kusahau msiba wa Imam Al-Hussein. Vipi inawezekana kwa mu'min asikumbuke kizazi cha Mtume, asikumbuke mauaji ya Aba Abdullah Al-Hussein? Kwa hivyo katika mrengo mwingine wa ndugu zetu wa Ahli Sunna wal Jamaa, mimi ninapozungumzia Ahli Sunna wal Jamaa sikusudii hawa ambao tunasali nao, hawa ambao tunazungumza nao kila siku, watu wa kawaida, common people. Hapana, hawa wengi wao hawana makosa, wengi wao hawajui nini kimeelezwa katika vitabu vyao, wengi wao hawajui kama yale yanayotambuliwa na maulama wao. Mimi nazungumza na vichwa maulama wao, na wale wasunni wa kawaida wakisikia maneno yangu basi wayafikishe kwa maulama wao na kwa mashehe zao, ili tupate kujua wao wanazungumzia nini, baada ya kutaja maulama wao wakubwa wakubwa wa zaidi ya miaka 1000 iliyopita wakizungumza kwamba wauaji wa Imam Hussein walikuwa ni watu wema, walikuwa ni wa kweli. Sasa mtu mwema wa aina gani atakubali kwenda kumuua Imam Al-Husaini alayhi salam? Mtu mwema wa aina gani atakubali kurusha mshale kwa mtoto mchanga wa Imamu Al-Hussein? Badala ya kumpa maji anampa mshale, anakufa mtoto radhi'i yuko mikononi. Yani mfano Wa yale yaliyofanywa na masahaba katika Karbala au yale yaliyofanywa na matabiina, watoto wa masahaba na matabiina katika Karbala, leo yanaonekana katika Mashariki ya Kati yakifanywa na Mayahudi wanapowaua watoto wa Kipalestina. Watoto wamelala katika mahema, mahema yanachoma moto, watoto wana njaa, wazee wao wanakimbilia chakula, wanatupia, wanamiminiwa risasi, wanakufa. Tunayaona leo katika Mashariki ya Kati yale yaliyotokea katika Karbala. Tashabahat kulubuhum anna yufakun, nyoyo zao zimefanana. Kwa nini wanakataa? Nyoyo zao zimefanana tu, waovu wote nyoyo zao zimefanana. Kwa hivyo kumuona shekhe wa Kiahlusunna wal Jamaa leo anamtetea mtu kama Muhammad bin al-Ash'ath al-Kindi au Umar bin Saad, mtoto wa sahaba Saad bin Abi Waqas, wallahi inasikitisha sana na inatia aibu. Naam. Kwa hivyo Umar bin Saad tumwangalie wamemweleza nini maulama wa Ahlusunna wal Jamaa, na leo nitachukua kitabu kimoja tu, sitaki nirefushe sana mazungumzo haya na kikao hiki, kwa sababu lengo ni kuwatanabahisha Ahlusunna wal Jamaa, ni kuwatanabahisha maulama wa Ahlusunna wal Jamaa kwamba mrengo mliochukua ni mrengo ambao si sahihi, na mashahidi wa dini yenu, maruwati wa riwaya za Mtume ambao mmewategemea, wengi wao walishiriki katika kumuua Imam Hussein, au walishiriki katika kupigana na Imam Ali alayhi salam, au walishiriki katika kumuua Imam Ali alayhi salam. Kwa hivyo isiwe ni siri tena kwenu baada ya haki kuoneshwa hapa katika kitabu cha Maarifatu Thiqat cha Imam Al-Ijli al-Ma'ruf. Naam. Al-Imam Al-Ijli katika kitabu chake cha Maarifatu Thiqat juzuu ya pili kuanzia ukurasa wa 166 mpaka 168 kuna habari hizi ambazo kaziweka, mtazisoma na mzizingatie vizuri sana. Umar bin Saad ni katika wale ambao wanaaminika walikuwa ni viongozi wakuu wa mbele waliokuwa katika Karbala wakikiua kizazi cha Mtume na kukata kichwa cha Imam Al-Hussein. Watu watatu hao walituhumiwa. Wa kwanza ni Muhammad bin Al-Ash'ath Al-Kindi, ni mtoto wa sahaba huyo. Wa pili ni huyo Umar bin Saad bin Abi Waqas, ni mtoto wa sahaba huyo, na mwingine ni Muhammad bin Sinani au Harmala na wengineo. Hawa wote wametuhumiwa kwamba walishiriki katika kukatakata mwili wa Imam Al-Hussein na kuua kizazi cha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na wote hawa kwa bahati nzuri wana sifa nzuri nzuri katika vitabu vya maulama wa Ahli-Sunna wal Jamaa. Na tumsikilize Imam Al-Ijli, imamu wa Al-Jarh wa Ta'dil, anatuambia nini juu ya mtoto wa sahaba Umar bin Saad ibn Abi Waqas. Anasema alikuwa ni madani thiqatun, alikuwa ni madani, ni mtu wa Madina huyo, alizaliwa Madina. Thiqatun, thiqatun ni mtu honest, mtu mwaminifu. La haula la quwwata illa billah. Wallahi mambo mengine yanatia aibu. Mtu anafikia kuwa ni jemadari katika vita ambavyo viliangamiza kizazi cha mtukufu Mtume, anaambiwa ni thiqatun, honest. Sijui huyo mtu ambaye sio mwaminifu atakuwa vipi? Kana yarwi an abihi, alikuwa akisimulia hadithi kutoka kwa baba yake. Sasa utaziamini vipi mtu ambaye kamuua Al-Hussein? Unaamini riwaya ambazo kazisimulia kutoka kwa baba yake? Alai hal, ukisoma hashia ya 1343 ya Imam Al-Ijli asema saduqu ala wazni fa'ul, yani saduqu ni mkweli sana. La, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani Umar bin Saad kwa wenzetu ni saduqu, sio sadiq peke yake, manake sadiq na sadiq na sadiq, sadu, yani kapindukia ule kusema kweli. Huyu bwana alikuwa ni sadiq, msema kweli, trustworthy. Walakin, lakini makatahu nnasu likaunihi kana amira ala jaishi alladhina qatalu al-Husayn. Ya salam. Asema lakini watu walimchukia tu huyu kwa sababu alikuwa ni amir, jemadari katika jeshi ambalo lilimzingira Imam Al-Hussein, alladhina qatalu Hussein bin Ali. Sasa watu walimchukia kwa sababu Alimuua Hussein, lakini ni mkweli. Hatujui mnazungumza nini. Hizi ni ajabu sana ambazo nitaziweka kwa vitabu mbele yenu ndugu zangu. Musikili, muangalie viroja hivi vya mashekhe wa Ahli Sunna wal Jamaa. Asema Umar bin Saadi alikuwa ni thika na alikuwa ni saduq, mkweli, mwaminifu. Alikuwa akipokea hadithi, akisimulia hadithi kutoka kwa baba yake ambaye ni sahaba, basi hadithi zake zinakubaliwa huyu kwa sababu ni saduq, pamoja na kwamba alimuua Imam Al-Husaini alayhi salam. Kwa hivyo kwenu nyinyi kumuua Imam Husaini mtu hakumuondolei uaminifu wake, hakumuondelei kwamba yeye asiwe muovu. Naam. Vipi mtaweza kusema kwamba yeye ni saduq kwa khiana hii aliyoifanya ya kumuua mjukuu wa Mtume? Ingetosha hii kumuondelea uaminifu wake, ingetosha kosa hili na kuto kuchukua dini kutoka kwa mtu kama huyu ambaye ni muovu. Kwa hivyo alladhina qatalu Husain bin Ali ni katika wale waliomuua Imam Hussein. Qatalahu al-Mukhtar sanata 65. Mukhtar alimuua mwaka 65 al-Hijri. Naam, subhanallah. Sasa ukisoma katika hashia nambari 1 huku chini pia ambayo nimewekea alama inasema wa fi dhikri Sa'd bin Abi Waqas wa man ma'ahu qala Umar bin Sa'd ibn Malik tabi'i wa huwa alladhi qatala al-Husayn, yeye ni tabi'i na ndiye aliyemuua al-Husayn. Wa fi mawdhin akhar qala Umar bin Abi Waqas kufi tabi'i thiqa huwa alladhi qatala al-Husayn radiyallahu anhu. Kwa hivyo radiyallahu anhu kamuua nani? Radiyallahu anhu. Ni hatari sana. Kwa hivyo huyu pamoja na kwamba kamuua al-Husayn alayhi salam, lakini tunaambiwa ni saduq, saduq. La, ili neno liangalieni sana. Makatahu nnas, watu walimchukia. Sasa ikiwa watu walimchukia, kwa nini mnasema ni saduq? Kwa nini mnachukua dini kutoka kwa mtu kama huyu? Subhanallah, haiwezekani. Mwenyezi Mungu anasema huwezi kuchukua habari kwa mtu ambaye ni muuaji. Huyu ni muuaji, ni muovu, hawa ni waovu. Na ndio maana yake Mukhtar Athaqafi akawa anawaua mmoja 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 mmoja, kwa sababu hawa ni waovu, hawafai kuambiwa ni saduku, hawafai kuambiwa ni waaminifu. Uaminifu gani wa kumuua Waislamu wengine? Uaminifu gani wa kumuua kizazi cha Mtume? Al-Hasan wal Hussein, mnatuambia kila siku za Ijumaa maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa katika mimbari mnasema sayyida shababi ahlul janna. Sasa mtu anakuja kumuua sayyida shababi ahlul janna, bwana wa mabarobaro wa vijana wa peponi, anauliwa na Umar bin Saad. Bado Umar bin Saad anakuwa ni saduq, thiqatun, honest, trustworthy, wa kuaminiwa huyu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ahsanteni sana kwa kunisikiliza. Ya laitana kunna ma'akum saadatina fanafuza fawzan adhima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Azama Allahu ujurana wa ujurakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.